It's just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to Nice and Noordin Haji and trained highly on abductions, torture and killings and cover up. Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang is being, there is a cover up. IPOA, hao watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake. DIG ni mtu yake. DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai akakufa akiwa mikononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa, akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Parliament is compromised, with except of a few leaders there. So international community must come in through for the people of Kenya to tell William Ruto, no, this is impunity, it's unacceptable, you cannot continue. Mnamjua? Niliona juzi watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitakaa na bibi yangu. You know, unajua these people waliniumiza mimi sana na huyu mama nikiwa ofisini. Because William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol wise is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye. Eh? Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? Eh? So unajua pale huyu Pastor Dorcas alipata a lot of humiliation many days because ofisi ya Mama Rachel inasema atakuweko, because we were told before she comes we have to confirm that Mama Rachel atakuwa hapo ndio wakuwe pamoja. Rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri, na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay. So saa ingine mama anaambiwa akuje, Mama Rachel changes her mind. Tukifika pale Pastor Dorcas anaambiwa arudi nyumbani. Anaaibika sana. You know, many times. You know, one day tumeenda siku ya kuunveil Raila pale kwa AU. Ofisi ya Mama Rachel wamempigia Pastor Dorcas, mama atakuweko, tumeenda na yeye. Saa ile tumeketi, mtu ya protocol amesema hapana, Mama Rachel hakuji, Pastor Dorcas aondoke. Ah, nikasema hapana, this is too much. Aondoke kwa nini? Na Mama Rachel hayuko. Mbona mlimuita? Mmemfanyia hii mara mingi, hapana, aondoke. Mwambie rais aondoke. Si ndio? Kukaa rais akakuja, akaniita, wewe Riggy G, sasa si tulikubaliana hii kitu italeta picha mbaya. Sasa wewe uko na bibi na mimi sina. Nikamwambia, but your wife confirmed she will be here. Why is she not here? Akasema no, iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Wacha tu. Ongea na pastor aende, wewe tubaki na wewe hapa. Nikamwambia hapana. Si nimeona Raila amefika na Mama Ida.
Kama Mama Ida ataondoka, Pastor Dorcas ataondoka. If Ida is not going, Pastor Dorcas is not going. And if you insist she goes, hata mimi nitaondoka. Si ndio? So ndio tukaenda pale sasa. Ruto kuona kimeumana, akaita Pastor Dorcas kuombea Raila afaulu kule AU. Si huyu pastor aliombea Raila? Na mimi unajua tuko pale tu, namwambia wewe ombea hii mzee tu. Sasa kama rais amesema umuombee, sisi ni watu ya amri. So mimi nasema nyinyi mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem? Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you. Huyu bibi si mimi nilioa 35 years ago. Nikitembea na yeye iko makosa? Nyinyi watu ya Ruto muachane na bibi yangu. Tena nikitembea na yeye mnaona baya kwa nini? Na nimekuja na yeye kanisani, na yeye ni pastor. Pale mlinihangaisha mwaka 2. Naenda kanisa nikiwa peke yangu, ni kitu mimi sijazoea. Me, I have very strong respect for family values. And that is my pillar, my family. So nyinyi watu ya Ruto muachane na mimi. Si mlinifukuza? Sasa muachane na maisha yangu. Nikitaka kutembea na Pastor Dorcas, nitembee na yeye. Nikitaka kutembea kivyangu, nitembee kivyangu. Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja. But don't interfere with mine. Si ndio? Si ni mzuri niwaambie? Forget wewe, mwachane na mambo ya familia ya mtu. Mukae na mambo yenu vile mnataka. And you let every family relate the way they want to relate. Wakitaka nitembee peke yangu ndio wapate pahali ya kunitegea. Si ndio? Sasa huyu mama ananibebea maji na chakula. Mimi si mtu mjinga. Si mjinga. You know? Unajua huyu Ruto alilipa my PA 20 million akanisaliti. 20 million alipa PA yangu akanisaliti. Niko na advisor hapo akamlipa 10 million akanisaliti. Nilikuwa na officers wawili wa NIS akawalipa pesa wakanisaliti. Madriver yangu wana shida wakitafuta wapatie pesa. Sasa wanajua ile mtu kabisa hata wakitoa pesa ngapi hawezi nisaliti ni huyu pastor. Sasa ndio unaona wakilalamika. Wanalalamika wakiniona na yeye kwa sababu wanajua I am safe. Si ndio? Si mngetaka nikae safe? Si mtu ni kujipanga? Lazima. These are difficult times. Hao watu hatutakii mema. Wanapanga chama mingi ya kusimamisha hapa na tutazitangaza. Kuna zile chama ambaye ni zetu, ya Martha, ya nani, those are friendly parties. Lakini zile Kasongo tunazijua. Kazi yetu ni ikiletwa, tunatoa muhuri, tunapiga Kasongo, si ndio?
Serikali ambayo imemtoa mtoto nyumbani kwa mama yake na baba yake. Yule kijana Albert Ojwang alikuwa ni kijana mtoto pekee ambaye mama yake na baba yake wamepata. Wamefanya kazi ya quarry, wamejisukuma kabisa kama hustlers ili waweze kumsomesha huyo kijana. Lakini hii serikali imemuondoa pale nyumbani, ikampeleka Central Police Station, ikamtoa Central Police Station, ikampeleka Karura Torture Chambers. Wakapiga huyo kijana hadi akafariki. Baba yake mzazi ambaye ni mlalahoi ametokea asubuhi kwenda kulipa cash bail akiwa amebeba title deed ya lile shamba ndogo tu ambayo wako nayo, lakini amepata ya kwamba kijana wake amefariki. Wajua kwamba hata wao wana watoto. Mtoto yule unaona nyumbani, yeye anarudi. Kuna mzazi sasa hivi, babake Albert, mtoto wake hatawahi rudi nyumbani tena. Tegemeo lake ambalo yeye amefanya kazi na akasukuma kabisa aweze kusoma university, hatawahi kuona huyo mtoto tena. Niseme kama viongozi na kama kiongozi mchanga kwenye hii nchi, mimi nasema ya kwamba hatutakubali na hatutapea nafasi serikali ambayo inaua vijana wetu. Huyo DIG Langat manake yeye ndio complainant.
Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka ya kwa nini waliua huyo kijana Albert Ojwang.
Bishop, mimi naona hii serikali mambo mengi inafanya mabaya, na kama Wakristo tunaweza wasamehea, kwa maana ufisadi wanaweza wakaacha, kuharibu huduma ya afya tunaweza tukatengeneza, masomo tunaweza tukatengeneza. Lakini Bishop, hata tukiwa Wakristo, kuwaua watoto wetu, hiyo inakuwa ngumu kuwasamehea, kwa maana wale watoto wameshakufa, wazazi wamewapoteza. Akichaguliwa alisema hakutakuwa na extrajudicial killing, na hiyo ndio tunaona every day. Leo hii tumeona huyo mzazi mwenye analia kutoka kule Homa Bay, mtoto wake alichukuliwa kwa mikono ya wazazi akaletwa Nairobi. Jana tumeona picha katika televisheni zetu vile kijana alipelekwa hospitali kama ameaga, na tunataka haki itendeke. Na kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Langat angekuwa ame step down ama angekuwa amewachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli, ndio sababu wanazunguka wanazunguka, but the Kenyans know the truth. May we pray for our country as a church. May we stand firm na tuombe Mungu atuondolee huu uongozi ambao umeharibu nchi yetu sana sana. A leader like the one serving the country today. Tutakuwa na hiyo imani. Ndio sababu tunaomba tukipigana na yeye, tukisema yale mabaya anafanya, kwa sababu mahali ataacha hii nchi, by any bad luck Kasongo arudi, hii nchi itatake even 50 years kurudi mahali aliipata. Kwa hivyo tuombe Mungu na tuendelee kumsema mabaya anayofanya, na tuendelee kuombea nchi yetu, na sana sana tuombee kiongozi wetu.
Bahati ni kwamba muhula wa kipindi ni miaka 3 peke yake. Ile ujumbe nataka kuwauliza leo watu wa Kirinyaga ni kuhakikisha hatuwezi kuinua serikali hii ya William Ruto kipindi kingine. Ni lazima izame, tukienda kupiga kura ya 2027 tumalizane na hiyo soko. Yaani hatukufikiria. William alituambia hakuna mtu atabomolewa nyumba yake akitoka kazini akute vitu zake ziko nje. Leo zinalalaga nje, ukitoka kazini unakuta kulipomolewa. Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui? Serikali ya leo inaua ama haiui? Leo tunaona vijana wanakamatwa usiku na mchana na wanafichwa miezi 2-3, wanatoka wakiwa wamekonda kama uzi. Kwa hivyo tunasema kama serikali hii hakuna promise yoyote ambayo iliahidi wananchi, hata ile ilikuwa inaitwa bottom up. Sijui mtu wa bodaboda leo nimeona tu sasa, wakati wameona kama kimeumana, wameanza sasa kutembea huko wakisema empowerment. Lakini swali mnawaulizaga swali, ni budget gani hii wanatumia kwa hii empowerment? Sasa wanazunguka nayo hii empowerment ni ya miaka yote ama ni kipindi tu ya kupiga siasa? Basi yangu ni kuambia tusije tukapotezwa na hizo empowerment, etu tutanganywe na hiyo hela kidogo tunaletewa, tukiambiwa ni empowerment tupoteze njia. Yangu nitawaambia kama kuna makosa William alitukosea kama watu wa mlima, ule jamba tulimpatia akamwombea kura katika eneo hili, akapata kura ya eneo hili 47%, tukaweka kwa sanduku moja, alafu mtu akaipiga teke, hatutamsamehe. Na kama kuna kitu inaitwa political betrayal, hakuna ingine kama ile William aling'atua Gachagua akamtuma chini ya basi. Tunakubaliana watu wetu? Na sasa tunasema mahali tunaelekea tukae macho, kwa sababu yeye ukimuuliza angeongeza nafasi kuwe hakuna uchaguzi, lakini tunasema uchaguzi haubanduki. Uchaguzi tutaendelea naye 2027. Sisi tunauliza Gachagua, ungana na timu yako hiyo yote unaungana nayo, zunguka Kenya mzima, uza manifesto ya kung'oa William Ruto ili serikali ya Kenya irudi kwa laini na wananchi wa Kenya wapate service.